Uhusiano na imani za kishirikina. Tunawashikilia watu wawili, mama wa kambo pamoja na jirani ambaye kabla ya tukio alionekana akitwanga ile dawa ambayo huyu mtoto amekutwa amepakwa usoni. Yaani kabla ya tukio huyu jirani alionekana akitwanga dawa ya kienyeji, dawa ambayo kwa mujibu wa majirani ndiyo aliyokutwa nayo ule mtoto amepakwa usoni. Lakini pia kwenye hili ni washauri pia wananchi, kwa sababu baada ya pale walianza kufanya vurugu, wakataka kuwafanyia vurugu mpaka askari waliokwenda kuwasaidia kuwachukua wale washtakiwa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Wakaanza kufanya vurugu kwenye lengo la kutaka kuharibu miundombinu na makazi ya wale watu waliokuweko pale.